Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo ni vipi mwanafamilia Sadi TV, natuma uko poa, uko fresh na umepoa kwenye screen yako Sadi TV, unatazama kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana, leo ndo siku ambayo tunafika kilele cha mwaka 2024, tunakaribisha mwaka 2025 hapa tunauona. Kama kawaida bwana, katika zile pita pita zetu bwana, tumetobokea mpaka maeneo fulani huku inaitwa Etro Machinjioni, huku ndo waga wanachinja nyama. Lakini niwape pole wale walosema kuwa mwaka mpya tunaulia ndani. Moto hapo unautazama. Twende moja kwa moja master niwaoneshe. Hii hapa inahusu kina Bernard kwamba pesa ziokoti Ulaya. Moto bado anao. Mziki ni mnene, fire fire, itakuwa ni hatari. Waoneshe minyamanyama hawa. Wasema kwamba pesa ziokoti Ulaya. Kuna watu bwana, usipandikize mizizi ya chuki. Kichwa hichi hapa. Mzee, tuangalie tuguse kidogo. Bwana, kama kawaida kwato la ng'ombe ili hapa, mikanyago kama yote, lakini leo imeenda kudondoshwa bwana. Ni maandalizi ya kwenda kuwania mwaka 2025. Niseme tu pole samaki pole. Waliimba hivyo bwana watu wa zamani, wakasema pole mwanangu pole, utajua ni wimbo wa kina nani, lakini yote na yote nakwenda kuonyesha matukio yote live tukiwepo hapa Etro Machinjioni bwana. Kama kawaida ng'ombe zimedondoka ni nyingi sana. Familia bwana wamekumbukana. Walosema kwamba mwaka mpya tunaulia ndani na wengine wakasema kwamba tutakula machenga. Wapi ulisikia machenga akaliwa na nyama kama ile pale? Bado niseme tu pole sana Mr. Bernard kwa kuimba. Haya bwana, mziki ni mnene bado unaendelea bwana, ni ule ule. Ni hatari bwana, nyama zipo kibao. Kwa takwimu iliyopo mpaka sasa hivi kwamba ng'ombe ambazo zimeweza kudondoshwa ni zaidi hata 120, na bado kuna zingine ambazo zinatolewa huko maporini zinakuja hapa mtaani ili kuweza kufanyiwa harakati zote. Yote ni kuandaa, ni tupo katika maandalizi ya kupokea mwaka 2025, mwaka 2020.
Hapa
Wanyabi ni wengi sana, moto ni moto.
Kuna neno?
Utaongea baadaye kidogo, watu wanazungumza. Itakuwa ni noma sana. Wanakuambia kwamba vyakula vipo kibao. Hii hapa ni message tosha kwa wale ambao walikuwa wanasema kuwa bwana
FBI, sema FBI.
ni kundi, ni kundi.
Amna kwanza, ngoja kwanza. Aha, wewe ni nani kwanza?
Kama unavyoona, unaona kodi hizi hapa.
Ngoja mimi naongea kwanza. Mimi naitwa Hamisi Amigo. Nasema kama FBI.
Sawa.
Hapa tuna kila kitu. Tunaangalia kwanza. Oe, wewe kwanza pale. Wewe, oe.
Maliza kila kitu.
Shoot kwanza kila kitu. Achia kwanza.
Wakwambia mziki ni mnene, mbavu ndo zinakatwa pale, moto ni moto au vipi bwana?
Moja moja. Huyu hapo. Huyu hapa.
Mashine ya kazi.
Ila kawaida. Bila ndugu yangu kuna jiko pale. Hiyo hapo inawekwa.
Nyama choma zinatisha au vipi?
Hiyo hapo inawekwa kwa sababu ya kila ukija kutaka mshikaki unape
Kila mtu. Tunaishi na mbona hamjakonga hata moto nyewe tungeishi na.
kila kitu. Shoot kwanza, shoot.
Maliza. Bana, kama kawaida bwana, kuna vibe kama jinsi uliweza kuambiwa. FBI wanakuambia wapo bwana, au vipi bwana? Minyama ni mingi sana na watu hapo kwenye zile harakati za kugawa ili kikubwa wanafamilia waweze kufanyaje? Kuishi na nyama zao au vipi bwana? Waliosema pesa haziokotwi, nani alikuambia kwamba uko kule au vipi? Bwana, udugu hauwezi kufa hivi hivi. Hata ndugu akikununia vipi, inafikia hatua lazima mtombana msamaha na kila kitu kitaenda sawa au vipi? Lakini yote na yote, kuna mambo ni mengi sana. Tutakutana na kodi ambazo pengine labda angekuwa wewe usingeweza au vipi? Lakini yote na yote tupo katika zile harakati za kukujuza kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwa wale ambao pengine walikuwa na wasiwasi kusema kuwa pengine mwaka mpya watu watakwenda kulia ndani kweli au watu watakwenda kula machenga. Tunakuja kuhakikishia kwamba hapana, machenga hayaliki, wali ni wali, nyama ni nyama au vipi? Kwa moto upo wa kutosha. Mbavu zinachanjwa pale. Kwa watu ni wa kutosha, ng'ombe kama 120 hivi kwa takwimu ya sasa hivi, lakini pia bado kuna ng'ombe zingine ambazo bado zinatolewa zizini. Ni kuongea bei, tunajua tunaishije wana au vipi bwana? Kama kawaida. Unajua mambo ni mengi sana. Unaweza ukajikuta mtu anakupangia kitu cha kufanya akati hajui kwamba umejipanga vipi. Ndio maana anakuambia ukiplani kufeli, basi plani yako pia imefeli vile vile au vipi?
Ng'ombe kama hizo zinatolewa zizini. Hii hapa inakwenda kutimiza ile idadi ya ng'ombe 120 na ngapi hivi. Kwa hiyo moto ni wa kutosha. White cow. Ng'ombe nyeupe hiyo inakwenda kupigwa kisu ili watu huu mwaka wa 2025 wapate kujisosoa sosoa au vipi? Ipigwe roast. Ng'ombe ndo kama huyo hapo tayari kashadondoshwa na baki tu kuchunwa. Ngozi tuitoe, tujue tunafanyaje au vipi bwana? Moto ni wa kutosha. Oh my God. Vibe la watu la kutosha. Usiseme kwamba hatujakuonesha kilichotokea. Unachokiona ndo kile ambacho kipo na ambacho kinatokea muda huu bwana. Nakwambia ni asubuhi yenye hadhi ya nyota 5. Ni Cheche Brother Mike bila kusahau bwana, kwenye usukani wa kamera yetu hapa yupo director Master. Angalia mbele hapa kuna mavi. Aya, what the fuck. Unyede wakwambia usafi unafanyika, zile taulo zile za ng'ombe zinafanyiwa usafi. Kikubwa tu kuimarisha kwa usafi na itikeli itifaki ya usafi inazingatiwa, nyama zinachanjwa. Kuna familia wanachukua hata ng'ombe 3, 4, 5 ili kikubwa kwenda kutumia. Unajua bwana, maana watu ni wengi sana, vijana wamejazana ni mtiti huku, kila mmoja na mifuko. Wakasema wa upande ule pale, wakasema kuwa pesa bwana haziokotwi. Sijui nani alikupa hiyo tenda kuimba huo wimbo, kwa sababu leo utakwenda kuaibika vibaya vibaya, balaa balaa. Wengine wakasema kwamba mwaka mpya bwana mtaumalizia mkiwa ndani. Nani alikuambia? Wengine wakasema kuwa mwaka mpya bwana mtakula machenga. Nani alikuambia hizo kodi? Watu ndugu wanajali ndugu, au vipi? Ng'ombe zimedondoka si vya mchezo, na unavyoambiwa kwa namna ambavyo ameweza kuzungumza, hakuna ng'ombe ambayo inanunuliwa chini ya shilingi 800,000 au vipi? Hakuna ng'ombe ya 700,000 au 600,000. Kila ng'ombe ukiona ng'ombe mdogo kabisa ambaye anachukuliwa kwa bei ndogo amechukuliwa kwa 800,000. Kuna ng'ombe wa 100,000, 1.5 milioni. Kuna ng'ombe hata wa 2 milioni. Kikubwa ni wewe tu, mfuko wako umekaaje, ndugu zako wamejipangaje au vipi? Kuna baadhi ya ndugu ambao wameweza kukumbukana hata zaidi ya ng'ombe 5, 6. Hiyo hapo ni kuashiria kuwa itifaki ya upendo bado inazingatiwa. Usije ukadanganywa na mtu kuwa Ulaya haziokotwi pesa. Nani alikwambia? Au Afrika ndo kuna sehemu watu waga wanaokota pesa? Hakuna sehemu ambapo watu wanaokota pesa, lakini kikubwa upendo. Ukiwa na upendo basi kila kitu lazima kifanyikiwe, au vipi? Kila kitu lazima kifanyike, au vipi? Moto ni wa kutosha, master nionyeshe nyama. Nyama hii hapa. Wakuambia watu wamechinja ng'ombe zaidi hata ya 127 mpaka sasa hivi, lakini mpaka baadaye kabisa tutakuwepo kwenye ile takwimu tunahesabu ng'ombe zaidi hata 200 zitakuwa zimechinjwa hapa. Toa machinjioni. Oh my God. Hapa kuna watu kabisa wameleta hadi jiko. Jiko lipo, nyama inachinjwa. Afu wewe ni mzee wa mishkaki, nyama choma tunaishi nazo vipi? Swali ni moja tu kwako wewe na swali ni moja kwetu sisi. Kwa wale ambao walipewa pesa kuimba kwamba Ulaya bwana haziokotwi pesa, sijui wanajisikiaje wakiona video kama hii, lakini sijajua. Moto ni wa kutosha, kila mmoja yuko biza na upanga na kisu kikubwa kukatakata nyama, tujue tunazila vipi eh? Ila huu ni moto. 2025 itakuwa ni mwaka ambao tumeukaribisha kwa bashasha zote, bashasha nyingi sana. Eti watakula machenga. Machenga. Machenga ndo kitu gani? Toka nimezaliwa sijawahi kutumia machenga mimi. Waga ni wali, mwendo wa mineso, minyama nyama kwa wingi, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, mineso sana. Chenko VIP tunawaona hapa, sijui kuna shughuli gani ambayo inafanyika, lakini yote waga ni minyamanyama tu. Itifaki kama jinsi unavyoweza kutazama kwamba kuna ng'ombe ambayo inachanjwa, nafikiri Chenko VIP bwana wanahusika kwenye hizo issue, itakuwa ni noma sana. Kwa hiyo bwana, mziki ni mnene. My God, mpaka tunamuona mzee mzima, sijui nani yule VL. Oh my God, what the fuck.
Panafaa sana eh? Tunamuona mpaka Bwana Raston naye pia anahusika kwenye hichi kitengo kuchuna ng'ombe. Kumbe watu wanavyo vipaji bwana. Mimi na ripoti kutokea hapa Etra machinjioni, moto unalia, moto unawaka, mambo ni mengi sana, vitu ni vingi, nyama zingine ndo watu wamemaliza kuchanja chanja. Tunajua kwamba mgao unaanzaje, mgao unazingatiwaje eh? Naona mambo ni bulbul. Mifuko wadondoshe Chanko VIP wametisha pale, unaweza ukaenda kuwauzia mifuko.
Kamera mtaiwekea kwenye mfuko.
Sawa, hiyo imeenda, imeenda. Unaitwa nani mwanangu?
Anaitwa Jafri DJ.
Zingatie mwanangu kuuza mifuko.
Hamna noma.
Na uzingatie mtu anakupa pesa usije ukasahau hela.
Siwezi kusahau hela, nikisahau hela basi mimi najisahau mwenyewe.
Basi sawa bwana. Kama kawaida pia vijana wameona ni sehemu ya kufanya biashara. Kama unaona mifuko inakwenda kuuzwa, kikubwa ni kwa sababu ya nyama ambazo zimekwenda kudondoshwa mwaka huu 2024. Leo ndo ile siku ambayo tunakwenda kumaliza mwaka kinaga ubaga kama hivi. Oh my God. Master, ninaona kama kuna watu tena huko, inabidi na wenyewe waonekane ili wajue kabisa kwamba tulichokituma bwana kimefika. Bwana, kama kawaida watu wamezingatia. Watu wamezingatia, watu wanazingatia tumbo. Ukituma ng'ombe nne zinapigwa ng'ombe nne na nyongeza moja, au vipi? Kwa hiyo wewe kama uliweza kuagizia ndugu zako ng'ombe mbili, tatu au moja, basi kuna ofa fulani ambayo unaongezewa pale. Kuna kama ng'ombe zimebaki kama ng'ombe nne hivi. Ng'ombe nne ndo zimebaki zizini ambazo bado hazijakwenda kuchinjwa, lakini mpaka baadaye kidogo tutakuwa tumeona zizi kwamba lina uhaba wa ng'ombe hapo, tutakuwa tunahitaji ng'ombe zingine ziweze kuletwa. Kikubwa watu wafanyaje? Wanunue minyama nyama, minyama kwa sana. Maston, wanaonaje hapa? Wanaonaje? Kodi hiyo hapo bado ninatolewa ngozi. Nani alikuambia Ulaya haziokotwi pesa? Nani alikuambia kwamba hakuna mtu wa pesa? Itakuwa ni noma sana au vipi? Eti oh, mwaka mpya mtakula machenga. Nani alikuambia? Hayo machenga yanauzwa wapi kwani? Watu mwaka mpya utakwenda kuulia ndani kwamba nje wameweka fence. Mimi na wewe bwana hatujui. Lakini kinachotokea muda huu maeneo hapa Etra machinjioni ndo kile ambacho kipo kabisa, au vipi bwana? Nikujuza tu, kila chenye mwanzo si lazima kiwe na mwisho, lakini natumai bwana vitu vingi umeviona. Na angalia wapi tena tumepasahau ambapo kuna minyamanyama ambayo haijaweza kuoneshwa kwenye skrini zetu au kwenye kamera zetu. Lakini naona kama hapa itakuwa kama ndo kama tamati kidogo, lakini kuna ng'ombe nyingine kule inatolewa nani pa? Inatolewa ngozi. Master, ni twende hivyo afu ndio iwe kama ni safari moja kwa moja ili tujue kama baadaye tutarudi tena kuonesha ni kitu gani ambacho kitakuwa kinajiri. Tutajua baadaye. Kuna ng'ombe ambaye alikuwa ni msumbufu, nafikiri ndo huyu hapa sasa. Kakamatika tayari. Sijui anajisikiaje yule alosema kwamba Ulaya haziokotwi pesa. Sijajua bado. Itakuwa ni noma sana. Shukrani sana mwanangu. Natumai kila kitu kimeweza kuenda kama jinsi tulivyokipangilia, au sio bwana? Kama kawaida, nafikiri kuna baadhi ya watu mambo yapo ni moto moto. Niseme kwamba kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Ni Sadi TV ukiwa nami Choche Brown, ikiwa official presenter behind the camera bwana yupo director Maston Mtaliano ya Rajita, bila kusahau Mrumi wa Kaskazini Nembo Kirumi. Mbavu moya mwanangu Maston, wache kidogo mwanangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.